Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa adh-dhalimin illa ala adh-dhalimin wa sallallahu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du, ibadallah. Tulizungumza katika kipindi kilichopita kumwelezea Nabii Allah Isa na vile wao walivyotaka kuteremshiwa meza ya kutoka mbinguni pamoja na chakula. Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam akawaombea Mungu wakateremshiwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia, akamwambia qala inni munazziluha alaykum, mimi nitawateremshia hiko chakula ambacho kitakuwa ndani ya meza, juu ya meza, ni chakula meza mzima na vyakula vyake. Faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin. Na hii ndio maneno hatari, atakayekanusha kwa hiyo dalili, kwa sababu wanadamu huwa wanataka dalili, na wengine katika hawa hawa wanataka dalili za hadithi na sunna na Qur'ani, na ukiwapa hawakubali. Lakini usivundike moyo. Hawa walitaka dalili hasa aya ya kuthibitisha utume wakapawa na Isa alayhi salatu wassalam, inni munazziluha alaykum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min alamin, mimi nitawateremshia, Mwenyezi Mungu asema, na mwenye kukataa na kukanusha, uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, nitamuadhibu adhabu ambayo hatoadhibiwa mtu yoyote katika ulimwengu huu. Na wewe unapojiwa kwamba watakaniwa utoe dalili ya Qur'ani, toa dalili. Na mtu akipinga Qur'ani, miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajue yani mahali pake mpabaya. Asdaqu ni maneno Mwenyezi Mungu, waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Wewe wajibu wako ni kutoa dalili na kumwambia hii ni aya ya Mwenyezi Mungu, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, fanzur kaifa anbiya Allah yulabuna as'ilata aqwamihim, vile manabii wa Mwenyezi Mungu vile ambao walikuwa wakitekeleza na kujibu masala na matakwa ya jamaa zao na watu wao ambao waliotumilizwa kwa wao. Wa in kana fihi ta'annutun idha kana fi ijabatihim maslahatun fi sabili hidayatihim. Na sangine ile masala iko masala ya inadi, masala mazito, lakini manabii alayhi salatu wassalam wakawa yani wako nao tu na wanawajibu masala yao, kwa sababu walikuwa watarajia, walikuwa wanataka katika wao wapate kuongoka, wapate kuongoka. Na hivi ndivyo watakapopata elimu. Na sisi kama maduati, kuna watu wataka kupata elimu, na tuambie hata na wale ambao wamekuja kupata elimu, muweze kusubiri kwa wale ambao mnaosoma kwa wao, muweze kusubiri kwa wale masala ambayo mtajibiwa, msiwe na haraka. Au shekhe akikwambia nitakujibu kesho, usiwe utamwambia awe hujui lolote. La, haya masala ya dini ni lazima ayaangalie vizuri, ni lazima awe na wakati. Ikiwa wewe watoa wakati wako kwenda kazini, yeye atoa wakati wake katika kusoma vitabu, atoa wakati wake kuangalia, kwa sababu si kila jambo analijua, si kila jambo analijua. Na hii ndivyo wataka watu waelewe vizuri. Usimuone bado hajui kitu, hajui kitu vipi? Sio kitu kile ambacho utakachomuuliza akujibu pale pale, si lazima, bali ni wewe ustahimili, bali usome kama alivyokuwa alisoma Musa alayhi salatu wassalam kwa Khidr. Alistahimili, alipewa masharti, alingojea mpaka au alimfuata mpaka akampata Khidr alayhi salam, na huku Khidr akamwekea masharti akayakubali, kwa sababu anataka kusoma. Na sisi wenye kuuliza maswala tustahimili, na tukiambiwa njoo time fulani tukubali, kwa sababu ni faida yetu sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tutasoma elimu. Angalia Musa alayhi salatu wassalam, kama tulivyoelezea na tuelezea tena mambo kama haya, Khidri alimpa masharti kadha wa kadha, na Musa akayafuata masharti yake, pamoja kwamba ilikuwa ni elimu nzito kwa Musa, ilikuwa ni elimu ambayo hajaijua, Mambo aina mbalimbali, Yani miongoni mwa elimu ambayo Musa alisoma kwa mja mwema huyu Khidr alayhi salam, ambayo aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali mwanzo vile alivyotembea mpaka sasa atembea pasi na viatu, lakini atakwenda kumfuata ule mwenye elimu. Na wewe ndugu yangu, wasikia darasa iko msikiti fulani, wasikia kuna muhadhara msikiti mahali fulani, uwe utakuwa ni mzito kwenda kusikiza elimu ili upate faida kwa wale ambao wamekuja kutoa madarasa au wanatoa darasa za kila upande katika misikiti yote ambayo watu wanazungumza lugha ya Kiswahili, kuna madarasa aina mbalimbali, ukawa hutoi, huwezi ukatoa wakati wako wa kusikiza mambo kama haya. Angalia, utatoa wakati wa kila aina. Una wakati wa kwa nyumbani sawa, una wakati wa maskani haya, una wakati wa mipira haya, una wakati wa TV, una wakati wa kutembelea marafiki. Ile wakati wa Mungu tu na Mtume wake salamu ukatoa kwa ajili ya darasa huna? Ni Muislamu wa vipi wewe ndugu yangu? Ni mambo ambayo yatakuwa ni yenye kusikitisha ikiwa hutotenga wakati wako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni jambo ambalo halifurahishi wala hutoendelea katika kujua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo ambayo lazima tuyatie akilini. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain au amdhi huqba falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba falamma jawaza qala lifatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba qala ara'aita idh awaytu ila sakhrati fa inni nasitu al-huta wama ansanahu illa shaytan an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba qala dhalika ma kunna nabghi. Musa alikuwa tafuta hapo ma kunna nabghi, sababu alielezewa dalili zote za kumpata Khidr, naye akawa amezifuata. Fartadda ala athari ma qasasa fawajada, angalia Mwenyezi Mungu sema fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Na elimu haichaguliwi. Kila ambaye ana elimu na unajua huu ni katika yani watu ambao watafaidisha watu wa sunna na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nenda ukatafute elimu. Nenda ukatafute elimu kwa sababu utafaidika nayo. Fawajada abda min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Musa akabembeleza, Musa akatoa lugha nzuri. Na wewe unapokuja kama Muislamu umekuja katika darasa, pamoja kwamba shekhe uko tayari, lakini na wewe pia kwa upande mwingine wataka kusoma, stahimili, wataka kusoma, tumia lugha mzuri. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, kwa nini sikufuate ya Khidr ili na mimi nisome kwako wewe elimu ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra, akaambia hutoweza kusubiri, hutoweza kusubiri. Lakini Musa alikadhania wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra qala satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Akaambia Musa, akamwambia Khidri, nitakufuata na nitasubiri insha Allah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nitasubiri wala sito khalifu amri yako. Na mwanafunzi, na hapa ni kawaida, wanafunzi wasiwe watakwenda kinyume na amri za walimu wao kwa ajili ya kupata baraka ya elimu zao, ili wapate baraka, ili wapate elimu, maadamu ni amri ambazo ni za kutafuta elimu. Ukiambiwa fanya bahthi, fanya bahthi. Ukiambiwa nenda ukaulize, nenda kaulize, ili upate elimu. Qala fa in ittaba'tani fala tasalni an shay hatta uhditha laka minhu dhikra. Ukinifuata, Musa aambiwa na Khidri, ukinifuata usiniulize lolote mwanzo mpaka nifanye mambo, mwisho ndio utaniuliza. Lakini Musa alayhi salatu wassalam, yale ambayo aliyoyaona kwa Khidri hayakuwa Ni elimu ya kinyume nyume. Fantalaqa, Mwenyezi Mungu sema fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha. Musa akaenda na ule kijakazi chake, akaenda yani, au akaenda yeye na akamfuata Khidr alayhi salatu wassalam. Fantalaqa hatta idha rakiba fi safina, akaenda na Khidri wakapanda jahazi. Kharaqaha, yule Khidri alayhi salam ile jahazi alitoboa, watu karibu kuzama. Qala akhraqtaha litughriqa ahla qad jita shay'an imra, waitoboa jahazi ili watu angamia, unaleta jambo ambalo haliingia akilini, jambo la hatari hii. Khidri akamkumbusha Musa, si nilikwambia ya Nabii Allah, si nilikwambia Musa kwamba usiniulize maswala wewe? Ashasahau kwa elimu nzito ambayo aliyoipata. Qala lahu Musa, akamwambia kwa nini waniuliza? Fala tasalni an shay'in, wewe tuliagana hutaniuliza. Qala satajiduni insha Allah sabra. Qala la tuakhidhni bima nasitu. Akamwambia maneno kadha wa kadha mpaka yani ile elimu ambayo aliyoipata kwa Khidr, elimu aliyopata Khidr yani ilikuwa ni elimu ya hali ya juu ya kinyume na watu wanavyofikiria. Nabiuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laqad kana sallallahu alayhi wasallam yatahammalu as'ilatan qaumihi wa yatahammalu talaba shafa'atihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile naye na ndio kiigizo kikubwa, alikuwa akisubiri na kustahamili masala ya watu wake, na wengine wakitaka kuombewa Mungu shafaa kwa mtu akuja pengine amekosea au mtu amemkosea mwenzake, ataka Mtume sallallahu alayhi wasallam amuombee maombezi ili apate kusamehewa na mambo kama haya. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam afuatwa siku moja wakati uko Makka alayhi salatu wassalam, na wale ambao waliokuja walikuwa wamdai Abu Jahali laanatullahi alayhi. Wale watu wakijua Abu Jahali hampendi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni adui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili wamtedeshere Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, sikiza bwana, nikwambie, na wewe ni mgeni. Akamwambia, ukitaka deni yako, mtu ambaye anemweza yule bana kupata deni ni yule pale, yule pale, yule pale. Hawa Makureshi wakijua kwamba huyu na huyu wana nini, wana ugomvi, na ule bana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye hakujua kama ni Mtume. Akamwambia, mimi nimetumwa na wale pale. Haya, kuna nini ya bana? Akamwambia, mimi nimetumwa kwamba nikwambie wewe nina deni langu kwa huyu Abu Jahal, huyu Abul Hakam. Wakati ule alikuwa Abul Hakam, hata hajaanza kuitwa Abu Jahal, mwanzo mwanzo ile hawi Abu Jahal, na deni hunisumbua, hataki kunipa. Sasa ni wewe ndiyo utanisaidia nipate deni yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia twende. Akatoka na kumshika mkono yule bwana mpaka kwa Abu Jahal. Na Abu Jahal mwenyewe Mtume sallallahu alibisha kwa nguvu. Alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahal akashtuka. Abu Jahal akashtuka. Tutaendelea kisa hiki inshallah sasa hivi.